Ukijenga bandari ndio kama nilivyosema, mizigo itakuja mingi. Sasa sisi tunajenga kwa mfano transshipment hub, meli nini, bandari ambayo itapokea mizigo ya Zanzibar na ya nje ya Zanzibar, kwa sababu ya ubora wa bandari yetu ambayo tunategemea kuijenga. Kwa hiyo maana yake nini? Tukipitisha mizigo mingi tutapata pesa zaidi, kwa uchumi wetu utakuwa zaidi. Kwa hiyo tuna hiyo phenomena, na kwa taarifa nilitoa taarifa Baraza la Wawakilishi, mwaka huu itapanda zaidi, tunatarajia itapanda zaidi, itafikia asilimia 64.1 bajeti ambayo tunaitenga kwa maendeleo vis-a-vis bajeti ya kawaida. Kwa sababu matumizi ya kawaida tunaweza tukajiadjust kidogo, lakini kwenye maendeleo miradi hatuwezi kucompromise, kwa sababu nchi yoyote ni maendeleo, na wote ni mashahidi. Narudia tena kusema mara mbili mbili, mnaona yanayofanyika huko. Mkipita kwenye barabara mnaona kinachofanyika, mkipita kwenye shule mnaona kinachofanyika, mkipita kwenye viwanja hivyo ninavyosema vya michezo, si kitu gani, mnaona kinachofanyika. Mkipita airport mnaona kinachofanyika. Bandari ndio hivyo, shule, hospitali, kila mahali tumepita. Ni kwa sababu tumeipa uzito bajeti ya maendeleo. Whatsoever, hatusikii chochote, mradi ya maendeleo lazima tuitekeleze kwanza, na mengine tutajitahidi, watu watasurvive. Hakuna atakayekosa chakula, hakuna mfanyakazi atakaye, yani katika basic needs zitaendelea, lakini priority ni maendeleo na effect yake, yani faida zake nyingine huwezi kuziona leo, pengine tutakuja kuziona baada ya miaka mitatu minne mitano kwa mbele, ndio unaona aha, hawa walijenga kilomita 100 na 1200 za barabara. Mfano hivi sasa tuna karibu takriban kilomita 1200 za barabara. Mwaka huu wa fedha tuna matarajio projection tutakuwa na nyingine 800, kilomita 2000 za barabara kuzijenga ndani ya kisiwa cha Zanzibar. Hamuoni effect yake, hamuoni jinsi gani wananchi watakuwa wana move. Athari za kutokuwa na barabara tumeshazisahau. Hebu tembeeni sasa hivi katika mashamba, mnaenda nyie, mnaona nini kinachoendelea, na wote ni mashahidi. Kwa hiyo miradi ya maendeleo tumesema tunaipanua zaidi na tunaipa bajeti kubwa zaidi kwa sababu hii, kwa kadri ya siku zitakavyokuwa zinakwenda.